Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na usieni pamoja na kusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu tunachozungumzia umuhimu wa Qur'ani katika ulimwengu wa majini. Leo biidhnillahi alkarim, mada ya leo tutaweza kuzungumzia sifa za majini wema. Tukirudi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waljinnu fi nihayati kal insi, jini mwisho wake ni kama vile mwanadamu. Mukallafuna bil ibada, jini kama huyu amekalifiwa na sheria aweze kufanya ibada kama vile mwanadamu ambavyo amewekewa sheria ili aweze kufanya ibada. Fayathabuna ala taa, majini kama hawa wanapata thawabu pindi wanapomtii Allah tabaraka wa taala. Wayuaqabuna ala almaasiya, na vile vile majini kama hawa wanapata madhambi pindi wanapomaasi Allah tabaraka wa taala. Wahadhara Allahu al-insan min ta'ati shaitan, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtahadharisha na kumuonya mwanadamu asiweze kumtii shetani pale alipomwambia alam ahad ilaikum ya bani Adam, sikuahidieni enyi wana Adam, alla ta'budu shaitan, msimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui ambaye ni wawazi. Tukirudi moja kwa moja katika sifa za majini wema. Sifa ya kwanza, jini mwema la yusama bishaitan, jini mwema haitwi ash-shaitan, kama qala Razi fi Mafatihil Ghaib, kama alivyozungumzia katika tafsiru Razi katika tafsiri yake Mafatihil Ghaib, alipotafsiri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rahman, wa khalaqal janna mimma rijmin nar. Katika kutafsiri aya kama hii asema, fakullu man kana minhum mu'minan, yoyote atakayekuwa mu'min miongoni mwa hawa majini, la yusamma bishaitan, hana sifa ya kuitwa ash-shaitan. Fakullu man kana minhum kafiran, na yoyote atakayekuwa kafiri katika hawa majini, basi yusamma bihadha al-ism, ataitwa kwa jina hili la ash-shaitan. Kwa hivyo sifa hii ya kwanza tunaona kuwa jini mwema hana sifa ya kuitwa ash-shaitan. Sifa ya pili ambayo inaiunga mkono sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa anna minna salihuna, na wapo katika majini ambao ni wema, wa minna duna dhalika, na kuna majini ambao ni kinyume na wale ambao ni wema, na majini kama hawa ni majini waovu. Kunna taraiqa qidada, wote majini kama hawa wako katika njia mbalimbali. Tukirudi katika tafsiri ya Al-Wasit katika kuzungumzia aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada, tafsiri ya as-salihuna katika aya kama hii asema katika tafsiri ya Al-Wasit, as-salihuna, majini wema ni majini wa aina gani? Majini kama hawa humul ladhina amanu billahi imanan haqqa, ni majini ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani ya kweli, walam yushriku ma'ahu fi ibadatihi, wala hawajamshirikisha Allah tabaraka wa Ta'ala katika ibada yake. Wa minna duna dhalika, hawa ni majini ambao ni waovu, ni majini ambao sio wema. Wa minna duna dhalika humul ladhina kafaru, ni wale ambao wamemkanusha Allah tabaraka wa Ta'ala, walam yastaqimu ala siratihi wa dinihi, wala hawajasimama katika njia ya Allah tabaraka wa Ta'ala pamoja na dini ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa kama hii inaunga mkono ile sifa ya kwanza ambayo tumesema la yusama bishaitani. Mpenzi mtazamaji, tukirudi katika sifa ya tatu, mundhirin. Majini kama hawa wamepewa sifa kama hii ya mundhirin. Mundhirin, majini kama hawa wana sifa ya kuweza kuonyana wao wenyewe kwa wenyewe na kupeana nasaha katika masala ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika Qur'an, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni, na zamani tulipokukusanyia ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kundi la majini, yastami'una alquran, majini kama hawa wakawa wanaweza kusikiliza Qur'an. Falamma hadaruhu, walipohudhuria ile sehemu ambayo Qur'ani inasomwa, qalu ansitu, wakaambiana wao wenyewe kwa wenyewe nyamazeni. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundirin, Walipotoka pale wakaenda wakawaonya wenzi wao, na sifa kama hii tunaipata katika aya kama hii kwa wa majini wema ni mundhirin, wanapeana nasaha za dini, wanapeana nasaha ili majini wenzao wapate kuokoka na moto. Ya kaumana, wanaambiana wao wenyewe kwa wenyewe, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, enyi majini wenzetu, hakika sisi tumesikia kitabu ambacho kimeteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hichi kinaswadikisha yale yaliyokuwa kabla yake, yahdi ila alhaqi, kitabu hichi kinaongoza katika haki, wa ila tariqi mustaqim, na vile vile kitabu hichi kinaongoza katika njia iliyonyooka. Bado wanaonyana wao wenyewe kwa wenyewe. Ya kaumana, enyi majini wenzetu, ajibu dai Allah, mwitikieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bih, na mumwamini, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah tabaraka wa taala atawasamehe madhambi yenu, wa yujirkum min adhabin alim, na atawaepusha na adhabu kali yenye kudhalilisha, adhabu ambayo ni chungu. Kwa hivyo sifa ya tatu tunaona kuwa majini kama hawa ni mundhirin, wana sifa ya kuonyana wao wenyewe katika masala ya dini. Vile vile katika sifa ya nne ya majini ambao ni wema, la yadkhulu fi jismi al-insan. Sifa ya nne ambayo tutaweza kuizungumzia ya majini wema, la yadkhulu fi jismi al-insan, jini mwema haingii katika mwili wa mwanadamu. Jini ambaye anaingia katika mwili wa mwanadamu anaweza kumsumbua mwanadamu, mwanadamu anapata dharubu, mwanadamu anahangaika, mwanadamu anapata maradhi. Jini kama huyu sio jini ambaye ni mwema. Kwa hivyo wale majini wema wapo katika nyumba zao, wapo katika sehemu yao, wanamwabudu Allah tabaraka wa taala bila kumsumbua mwanadamu ambaye yupo katika ardhi kama hii. Kwa hivyo jini anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu kwa njia tofauti tofauti, wanachuoni wameweza kuzitaja. Moja katika njia ambazo jini anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu ni irsal. Jini anapotumwa anaweza akaingia katika mwili wa mwanadamu, na yule ambaye anamtuma anamwamrisha, nenda kwa mtu fulani, nenda kamsababishie maradhi, nenda kasababishe kitu fulani, nenda kafanye kitu fulani. Kwa hivyo njia moja ya kuingia jini katika mwili wa mwanadamu ni kutumwa, na yule atakayemtuma anaweza kumwamrisha jambo lolote ili jini kama yule aweze kulitekeleza. Vile vile kuna alhubu. Jini anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu kwa sababu ya kupenda. Wao ni viumbe na vile vile tumezungumzia wamekalifiwa na sheria. Jini anaweza kumpenda mwanadamu na akaweza kumwingia kwa sababu ya alhub, ambayo ni mapenzi na kitu ambacho ataweza kuvutiwa na yule mwanadamu. Kitu kama kile jini kama yule anaweza kukipenda na ikawa ni sababu ya kuingiwa na jini kama yule. Vile vile njia ya tatu ambayo majini kama hawa wanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu ni kuwachokoza. Jini lao ukamchokoza, anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu akasababisha maradhi, akasababisha kero. Kwa sababu gani? Umemtoa katika nyumba zake, umemtoa katika ngome zake, umemsumbua kiasi cha kumsumbua, ikawa sasa anaweza kulipiza kisasi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa tumeweza kukomea. Insha Allah biidhnillahi alkarim tutaweza kuzungumzia masala ya chuma ulete katika kipindi kijacho. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.